Furaha yake au sisi wote tuliopo hapa, maana yake tunamwakilisha, tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza nini? Majukumu yake. Nyinyi amewagaeni hicho kipande cha elimu. Kila kitu katika nchi hii kina maeneo yake. Ukisema kilimo kuna watu wake, ukisema afya kina watu wake, ukisema nini kina watu wake. Lakini ukija kwenye elimu mpo nyinyi na mpo na wengine wanaanzia huku chini kwenye elimu ya nini? Ya awali. Kuna walimu wengi sana, nyinyi ni wakuu wa shule upande wa sekondari, lakini tunajua muundo wetu wa elimu umeanzia huku. Zamani tulikuwa tunaita vidudu, siku hizi wanaitwa nini? Awali, si ndio? Ndio hao chekechea. Kwa hiyo upo umeanzia huko. Kwa nyinyi nyote tuna kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ili aweze kufanya nini? Kutimiza majukumu yake yale ambayo sisi Watanzania tumemkabidhi. Kwa nyinyi walimu mkikaa pamoja, halafu mkatekeleza majukumu yenu vizuri, hivi Mheshimiwa Rais hao wanaosubiri waone kwamba serikali ya awamu ya sita wanatobolea wapi? Haiwezekani, si ndio? Manake kila mmoja atakuwa anatimiza nini? Wajibu wake. Ukiona serikali inasemwa vibaya, ukiona serikali inaongelewa kwa mambo ambayo elimu ifanye, jiulize wewe mchango wako ni upi? Sijui tunaelewana? Kwa sababu mwisho wa siku ni sisi ndio tumepewa dhamana hizi za kuhakikisha kila mmoja kwenye kipande chake anatimiza wajibu wake, na mwisho wa siku tukiviunganisha vile vipande kwa maana ya sekta zote, manake mambo yote yanakuwa yanakwenda vizuri na sifa zote mwisho wa siku zinakwenda kwa kiongozi wetu.
Tunalo jukumu kubwa sana la kufanya na tunao umuhimu mkubwa sana kama walimu, sababu hataenda daktari pasipo mwalimu, hata tajwa askari pasipo mwalimu, wote lazima wapite kwa mwalimu. Kwa mwalimu ndio key point ya maisha ya mtu yeyote.
Lengo la kukutana kwanza ni kubadilishana uzoefu. Kubadilishana uzoefu kwa maana ya kwamba kuna wakuu wa shule vijana ambao wanachaguliwa, lakini pia kuna wakuu wa shule wazee. Sasa wale vijana wanachota busara kwa wazee, lakini pia vijana wanatoa changamoto zao kwenye vituo, na changamoto hizo tunazijadili kwa pamoja, na mwisho wa siku tunazipatia majawabu. Kingine ambacho tunakuja kujadili hapa, tunajadili changamoto za nidhamu pamoja na uongozi. Nidhamu kwa maana ya sisi wenyewe kwanza kuwekana, sisi kama viongozi tunatakiwa tuonekane vipi, tujiheshimu vipi. Lakini pia tunapokutana kama hapa tunakumbushana wajibu wetu sisi kama viongozi, wajibu wetu sisi kwa serikali. Tumepewa dhamana ya kuongoza shule za serikali, wajibu wetu ni nini? Tunakumbushana na kutekeleza maagizo. Mfano, serikali sasa inatuletea madarasa, imetangaza kutupa madarasa 8,000 kwa ajili ya kuandaa mazingira ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Hasa madarasa yale yameshatangazwa na Mheshimiwa Rais kwamba yanakuja. Sisi kama wakuu wa shule ni kuwekana tayari, ni kupeana miongozo namna gani ya kuyasimamia ili ubora wake uwe uendane na kiasi cha pesa ambacho kinatolewa na serikali.